Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula.
Okay.
Paula bwana pamoja na Juma Lokole. Naona bwana ameweza kupiga hapa picha. Watu wanasema mbona kama tumbo au ameedit vibaya.
Mwenyewe nimeangalia nikasema nishtuka. Unajua mara kwanza kipindi nimefungua hizo picha zake nikasema hizi au nikahisi najua yale mambo ya baby shower. So baby shower nakuta wana maua sana nini. Nikasema baby shower tena, nikashtuka haraka haraka nikaangalia, nikasoma, nikabidi nikaanza kuzoom, nikaangalia hivi ni mimba au maedita wameedit vibaya. Kwa hiyo nikabaki tu.
Lakini hizi picha amezipiga akiwa shule.
Sio kwamba alizipigia huku tu akaenda nazo, yani kwamba ataposti moja kule kule.
Je, kama amezipigia kule? Ina maana hapo
Kashapata na wenyeji na kujua mafuta shuti yalipo.
unaona shule.
Hapo naona kama vile sasa mambo ni mgogoro. Sio kwamba hizi katoka nazo huko Ubongo.
Kwamba akiwa ameshapata na photoshoot.
Yani kama kashajua na eneo la photoshoot shule inabidi arudi nyumbani haraka sana. Arudi kabisa apumzike tu. Kwa sababu yani maanake hafikirii kitu kingine tofauti na photoshoot. Umeshafika sini wapi sini Dubai umeshajua?
Au labda ameenda kusomea mitindo.
Yote inawezekana. Ukuta mambo ya fashion, mambo ya nini, yote inawezekana.
Tulikuwa tunamsema kumbe yuko kwenye kazi.
Huenda kabisa sababu unakuta hizi kabisa mama hajasema wala nani, hakuna mtu yeyote ameshasema kwamba kaenda kusomea nini.
Kwa sababu hatujui alichoenda kusomea.
Kwa hiyo tukaongea kumaliza.
Naona mpaka Romy Jons naye ameshtuka kuona mtoto ameenda shule.
Kavurugwa, wanashangaa. Mbona ghafla yani watu concentration watu kama wanakuwa wanapita kwenye nipita kwa Sonia, yeye toka ameondoka hakuna posti yoyote.
Ameenda shule au ameenda kufanyaje?
Kwa sio kwamba hana simu, simu anayo, lakini sasa ameconcentrate na masomo.
Masomo.
Lakini aka binti ndo kanafika tu kwanza picha mpya. Hiyo picha imetoka wapi? Ametoka nazo Bongo au ameenda kupigia kule, amepigia kule kule, ameshapata na location nini, tupige picha hapa. Na huenda yote inawezekana.
Juma Lokole akaja akasema anko na kipicha cha mvuto. Anko na kipicha cha mvuto. Romy Jons akaja akasema hizo picha za shule za kwamba hizo picha za shule za anko wetu kipenzi. Kwamba hizo ndo picha za shule za anko wetu kipenzi.
Okay.
Hizo picha za shule za anko wetu kipenzi.
Kwa maana yake hizo ni, je, hizo ni picha, hizo picha ni za shule au mimi sielewi.
Za anko wetu kipenzi?
Kwa Uncle Shamta nani Romy Jons anauliza
Kwamba kwa Uncle Shamte anajiuliza kwamba ndo utaratibu wa shule huu.
hizo ndo kwa maana yake ni kae kwamba yuko shuleni kweli picha za hivyo, kwa sababu tutaka tuone kama upo na wanafunzi wenzako, tujue kwamba okay yuko shuleni, alafu na picha ambazo kidogo zinaleta ya yuko shuleni, lakini hizi wanaendelea kutafasiri kwamba katoto kako kwenye kazi zile zile tu ambazo sio nzuri, mafuta shuti ya hivyo nini.
Ndo picha ambazo zinaonyesha mtoto yuko shule.
Kazi sana mtoto kuacha kuongelewa itakuwa ni kazi sana. Yeye mwenyewe system ya maisha inabidi aibadilishe haraka sana iwezekanavyo ili kuweza kupunguza maneno ya watu kwa wanamuongea kila siku, la sivyo atakuwa anaongelewa kiasi tena vibaya kwa kutukanwa. Umeona zile. Kwa sasa hivi unakuta kaposti hizi picha tu salama, yeye kaposti kama kujipostia picha zake, lakini watu wanasema kwamba hivi kweli anasema kweli? Huyu anapata paka muda kwenda photoshoot, anapata unaweza picha hata katoka nazo huko, unasema atakuwa na posti mara moja moja nikijisikia. Katoka na picha hata 50 kwamba nitakuwa na posti hivi kila juma ngapi na posti, baada ya mwezi na posti hivyo.
Wewe anasema kwamba Romy Jons, utafika mbinguni ukiwa hoi mno.
Umechoka kwa unafiki.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Romy Jons, wewe tuwe mpumbavu nini? Hizi picha kapiga kitambo akiwa hapa hapa. Ni vile apendi kuposti kama mwenzetu huko. Yeye yani before amalize photoshoot ameshaanza kuposti. Anasema Paula yeye anapenda picha lakini apendi kuposti ovyo ovyo. Sasa leo kaamua kuwakera tu kiroho safi. Sema Rayvanny kama jam kwamba sema Rayvanny kama jombo. Yani ana kocho jamani kidogo ameandika hapa, andika matusi kidogo. Kwamba bwana Rayvanny pia anampa sifa zake kwa sababu amepata mtoto wa kike.
Mzuri. Kwa maana yake ana mtoto mkali.
Kwa hiyo hapa anasema kwamba hizo picha
Hizo picha katoka nazo huku. Hata mimi hicho naweza kukubali kwa asilimia, kwa sababu ile nchi ya ile ugenini kashajua na sehemu ya photoshoot, hata kama ni hapo chuoni jamani, ndo lazima kuna kaoga fulani hivi. Unaweza kama first year vipi? Huyu first year vipi huyu? Mbona anajifanya kwa moto sana?
Mpaka sasa kutuingilia sisi wakubwa mambo ya photoshoot. Kwa hiyo uende hizi picha akatoka nazo huku, kwa atakuwa na posti mdogo mdogo. Watu wasipanic, wasipate makasiriko ya bure.
Huyu mwingine sasa kwamba huyu anasemaje huyu? Huyu anasemaje? Anasema kwamba kwani si yuko shule huyu jamani? Au bado yuko hapa hapa mtaani?
Yuko mjini, ama yuko mjini, yuko shule.
Sasa kwamba hivi kaenda kusoma au kudanga kwa wazungu?
Jamani. Paula ana kazi. Paula mwenyewe alijua kwamba nikiposti hizi picha lazima kuna watu wataniongelea vibaya. Nikiposti hiki lazima kuna watu wataweweseka kwa picha zangu. Kwa hiyo akafanya makusudi kuposti ili muongee sasa, muongee zaidi, mjimalize wenyewe.
Sasa kwamba kama hakuna hasara unayoipata basi endelea kukopesha buyu dadangu. Maisha ya huyu mtoto yatakukondesha.
Nani sasa anaambiwa nani? Ah, huyo
Huyu anaambiwa kwamba kama hakuna hasara unayoipata baada ya kusema kwamba hivi usikaenda shule.
Ameenda kusoma au kudanga kwa wazungu.
Akasema kama hamna hasara ambayo unaipata kutokana na huyu mtoto basi endelea kukopesha ubuyu dadangu. Kwa sababu kwamba si yupo shule jamani, au hizo ndo uniform zao.
Kwa mzao.
Sasa kwamba Kajala ungempeleka huyo mtoto akasomee mambo ya umodo, ndo kipaji chake kikubwa anachokipenda. Akaja akasema unataka kwamba huyu anataka kushindana na wanaishi kwamba
Anaisha naye mwanaume.
huyu anataka kushindana na wanaishia naye mwanaume. Anasema vitu viko vingi sana za kumpa keshi, lakini yeye yuko busy kuposti posti mapicha.
Okay.
Sasa kwamba wala hawezi hiyo kazi, anavamia tu sababu ni ya mwenzie.
Ya Feima. Kwa hiyo naye anajitahidi kufanania na mwenzake ambaye ni Feima, ambaye yeye ni kazi yake.
Sasa kwamba jamani, tatizo Kajala anashindana na Mona Lisa, Paula naye anashindana na Faima. Kila mmoja.
Kwa hiyo Kajala anapambana na Mona Lisa kuonekana naye anasomesha. Alafu naye anayesomeshwa mtoto anaenda yuko shule, lakini yeye anapambana na mke mwenzie kwamba mimi lazima wewe nikufunike ile walo na lio, lazima wewe nikukalishe kwa engo yote.
Sasa kwamba naona kama mambo tayari
Yamekuiva. Mambo ya nini?
yakaja ya mimba.
Okay.
Yakasema kwamba hata mimi nimeona kwa mbali.
Mwenyewe nimeona kwa mbali hivyo hivyo.
Sasa kwamba nikajua sioni au nimemwangalia vibaya, kwa sababu kwamba wenye macho tumeona. Sasa kwamba na mimi nimeona nikasema hau macho ya uzeni.
Wanafiki hawa Insta kwamba manake kimeshaumana kule kwa Rayvanny.
Acha.
Hao ndo yule aliyesema kwamba ametoa mimba enda kasome si ni nini. Na hiyo picha ingekuwepo kabla watu wangesema kwamba wangekuwa shaipitisha kwamba ni mjamzito.
Sasa kwamba mimi nataka nikutane naye Kariakoo anatembea akiwa amevaa hivyo.
Ili weje?
Watu zamani ndio walikuwa wanajiuliza hivyo kama mastaa ambavyo wanaonekana vile ndio wanavyo.
Waluki. Kwenye TV ndivyo wanavyoishi.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.